Matumaini yangu buheri wa afya, mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu pendwa cha The Dialogue, ambapo hapa utapata kujua mambo mengi kwa undani zaidi. Na leo studioni nimepata mgeni ambaye yeye kwa kawaida tunaambiwa kwamba amepewa upeo mkubwa, akikutazama anajua wewe ni nini utakuwa unafikiria na ni vitu gani ambavyo unapitia kwa muda huo. Na yeye si mwingine ni mwanasaikolojia ambaye leo tutaenda naye kwa mada moja tu ambayo inasema kwamba ukatili na mauaji kwa wenza unasababishwa na nini na nini kifanyike. Na moja kwa moja ni kupeleke kwake ili aweze kujitambulisha. Twende sambamba. Jitambulishe kwa watazamaji waweze kujua wanamtazama nani.
Kwa majina yangu ninaitwa Fabian Kinyumbi, ni mwanasaikolojia. Nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, lakini kwa sasa hivi nimeajiliwa na ninafanya kazi zangu hizo.
Okay. Wow, karibu sana.
Asante sana.
Kama nilivyokuambia mtazamaji, mada yetu ni ukatili na mauaji kwa wenza unasababishwa na nini na nini kifanyike. Kwa kuanza, Fabian, ningeomba uweze utuelezee ni kwa namna gani ukatili huu unaweza kutokea kwa wenza na ni visababishi gani ambavyo vinafanya ukatili huu na mauaji vitokee.
Kwanza kabisa, swala la ukatili limekuwa likiendelea kwa asilimia kubwa katika nchi yetu, na mahusiano yamekuwa ni chanzo kikubwa cha ukatili huu ambao unaendelea. Tumeona hivi karibuni matukio yamekuwa ni mengi yakiripotiwa, aidha mwanamke kupigwa au kufanyiwa kitu chochote ambacho ni kibaya, na wakati mwingine inaweza ikampelekea hata kuja kupoteza maisha. Na haishii tu kwenye kufanyiwa ukatili, lakini pia wapo hata wale ambao wanafikia hatua ya kuweza kujiua wenyewe kwa sababu za kimahusiano. Labda alikuwa na kitu fulani anatarajia kutoka kwa mwenzake na hakukipata kadiri alivyokuwa anatarajia. Kwa hiyo inampelekea yeye aweze kujitoa uhai wake kwa sababu anaona hakuna matumaini tena.
Okay.
Ndio.
Vifo hivi vinavyotokea kwa wingi inakuwa ni vile vya kujiua wenyewe au vya kuuliwa na mwenza?
Kwa asilimia kubwa vifo vingi vinavyotokea ni vya kujiua mwenyewe,
Okay.
na vile ambavyo vinasababishwa na mwenza sio vingi sana kama vile ambavyo mtu anavyochukua hatua ya kuweza kujikatili maisha yake yeye mwenyewe.
Lakini hivi karibuni sana sana matukio mengi yamekuwa ni yale unasikia mwanaume amemkata mke wake sikio, mwanaume amempiga mke wake risasi, alafu sana sana vinatoka upande wa pili, kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke. Visababishi vya hili tatizo ni vipi?
Kwa mwanaume ni kubwa sana kumfanyia attempt ya kuweza kuondoa uhai wa mwanamke au kuweza kumdhuru kwa namna yoyote ile. Na hiyo inasababishwa na kitu ambacho wanakiita ego, kwamba kwa namna Mungu alivyomuumba mwanaume amempa ile hali ya ego yake iko juu kwa asilimia kubwa sana ukilinganisha na mwanamke, kwamba yeye kila kitu anachokifanya au anavyokuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, yeye anataka kuwa juu. Na kipindi ambacho mwanamke anapokuwa amemkosea kwa namna yoyote ile, akashindwa kuwa chini na kutaka kuwa juu yake, ndipo shida inapokuja kuanzia. Kwa ni kama umeenda kugusa ule wanaume wake yeye, umeenda kugusa ile ego yake, kwa sababu yeye anataka kuwa ni mtawala, yeye anataka kuheshimiwa, yeye anataka kuabudiwa. Na wakati mwingine sio kipindi ambacho umemkosea tu, hata kipindi ambacho wewe ndio umekosea, yeye ndio amekosea, alafu ukaja ukamface kwa namna ya kwamba unaenda kwa namna ambayo sio nzuri au approach ambayo sio nzuri kuja kufikisha yale malalamiko yako au ule huzuni yako, kuumia kwako na vitu vingine.
Okay. Kuna notion ambazo zipo kwa watu wengi, asilimia kubwa, kwamba ule ubinafsi wa mtu huwa unachangia sana kwenye kufanya ukatili huu, kwamba labda chimbuko lake, sehemu anapotokea au malezi aliyolelewa yanachangia.
Ndio.
Hili na ukweli kwa kiasi gani?
Lina ukweli kwa asilimia nyingi sana, hata naweza nikasema 80. Na ni moja ya challenge ambayo tuna face kwenye ulimwengu wa sasa. Selfishness, ule ubinafsi wa mtu mmoja, kwamba yeye anataka anufaike kwa kujiangalia yeye mwenyewe, na wakati mahusiano ni ya nipe nikupe, sio wewe peke yako.
Nikupe.
Na ukiangalia kitu ambacho kinafanya mahusiano mengi yanaweza kuvunjika kwa asilimia kubwa ni issue ya selfishness, kwamba wewe unajiangalia peke yako. Mtu anapokuwa anataka kuingia kwenye mahusiano anajiangalia yeye kwamba nitagain nini kutoka kwa huyu mtu, sio kwamba mimi ninaweza nitampa nini.
Sio nitampa nini,
Hapana, kwamba nitapata nini kutoka kwa huyu mtu, na hiyo nitapata nini ndiyo inapelekea kwamba inapofikia wakati mwenzake anahitaji kitu fulani kutoka kwake hawezi akatoa,
na ndio ugomvi unapoanzia hapo.
na ndipo ugomvi unapokuja kuanzia hapo. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa asilimia kubwa, na inapofikia hivyo, mimi nina demand ya na wewe muda fulani, alafu wewe hauwezi ukanipa muda wako, ukaweka vipaumbele kwenye kitu kingine, na mimi nikaja nikagundua, ndipo hapo migogoro inapokuja inapoanzia. Utofauti wetu ndipo unakuja unaanzia hapo.
Kuna mahali nilikuwa nasoma, wakawa wanasema kwa 85% malezi ambayo aidha mwanamke au mwanaume anayapata kutoka kwenye familia inaweza ikawa ni sababu kubwa ya kufanya ukatili kwa yule mtu ambaye anaishi naye wa karibu, nikimaanisha mwanamke au mwanaume.
Ndio.
Na hili likoje?
Kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinasababisha mtu awe vile jinsi alivyo, kuna vitu vitatu. Kuna sababu za kurithi ambao tunazungumzia sana sana kwa issue za genetics na nini, ambavyo mtu anarithi automatic kutoka kwa mzazi wake, wale ambao walikuwa wamemzaa, aidha kwa baba au kwa mama. Lakini pia mazingira ambayo mtoto anakuwa amekuwa nayo, mazingira ambayo amelelewa, ndio kitu ambacho tunachokizungumzia. Kwa namna gani? Kwamba malezi baba ambayo anayomlea mtoto au mama anamlea mtoto yanaweza ikamletea athari kwenye mahusiano yake yajayo au kwenye maisha yake yajayo kwa ujumla. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kama mtoto unamzoesha kitu fulani, aidha baba haudisplay upendo kwa mtoto wake, hamuoneshi mtoto wake upendo, usije ukategemea kwamba mtoto kuna kitu atakigain kutoka kwa mzazi na yeye atakuja kukiapply baadaye, kwa sababu wanasema mtoto anapokuwa mdogo analearn kwa njia tofauti tofauti, aidha kwa kuona, kwa kusikia, kwa kuona, kwa kusikia na wakati mwingine kwa kufanya yeye mwenyewe. Kwa kama mtoto hajapata malezi yale ya mama, upendo wa mama 100% au upendo wa baba kwa asilimia kubwa, usije ukategemea baadaye yeye kuja kutoa ule upendo kwa mtu mwingine.
Sasa mbona kama hii ni changamoto kubwa? Ikoje sasa kwa mtu yule ambaye ndo amelelewa vile kwa wazazi wake? Huyu hana haki ya kuingia kwenye mahusiano?
Ana haki ya kuingia kwenye mahusiano, na ndio maana tunaita kitu cha, tunakuja tunaona kuna issue ya mmoja kushuka na mwingine kupanda.
Ndiye kupanda.
Kuna kitu wanakiita, wanasema kwa Kiingereza seek to understand mwenza wako na yeye sio akuelewe wewe, kwamba inawezekana ukakutana na mtu ambaye hakupata ile nafasi ya kupewa upendo kutoka kwenye familia yake, au kuna vitu alilaki kwenye malezi yake alipokuwa anapitia hicho kipindi cha nyuma.
Kwa hiyo
Kuna vitu ambavyo hakuvipata kwa asilimia kubwa. Anapokutana na mtu mwingine, yule mtu akaweza kumuelewa, anaweza akaishi naye na wanaweza akafika mbali. Na ndio maana wanasema mahusiano, ndoa ni kama vidole vinne ambavyo kila mmoja ukiangalia kuna space, kwamba kila mmoja anakuwa na mapungufu yake kwa namna moja ama nyingine kwenye malezi ambayo aliyapata huko nyuma. Inawezekana ni matukio aliyokutana nayo, kama aliwahi kuumizwa na mtu mwingine, alipata changamoto yoyote ile ikampelekea akapata gap humu katikati. Kwa zile gap anapokutana na mtu mwingine, Yule mtu akiweza kumuelewa na kuweza kuishi naye vizuri, kwa ina maana yule mtu anaweza akazifix zile gap.
Okay.
Kwa ndio maana wanakuwa wako complete. Kwa hiyo unavyoona watu wanadumu kwenye mahusiano, sio kwamba hawagombani, sio kwamba hawapitii changamoto, wanapitia changamoto, ila wana uwezo wa kukaa chini na kusolve zile changamoto zao, au mmoja anaweza akabadilika kutokana na mwenzake alivyo.
Kwa namna yoyote, kuna namna ambavyo mawasiliano yanaweza yakabadili hiki kitu, mawasiliano kati ya wenza.
Yes, yanaweza yakabadilisha hicho kitu kwa asilimia kubwa. Nikiwa na maanisha ya kwamba moja ya kitu ambacho kinafanya aidha mahusiano yaendelee au yasiendelee, the main point ya kwanza ni communication.
Au
Swala la mawasiliano ndio linatengeneza ukaribu. Swala la mawasiliano linatengeneza jinsi ambavyo mtu unaweza ukaelezea hisia zako kwa mwenza wako, unaweza ukaelezea kitu ambacho unachokifikiria, unaweza ukaelezea kitu gani unapenda, kitu gani haupendi. Ule ukaribu unakufanya unamjua mwenzako. Ule ukaribu una uwezo ukamfanya tabia ya mtu fulani ikabadilika kutoka kuwa mbaya na kwenda kuwa nzuri.
Tukivaa uhusika wako wewe kama mwanasaikolojia, unahisi ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika, walau hata kama vitano uvitaje, ambavyo vinaweza vikafanyika ili kupunguza, najua haviwezi vikazuia kwa ujumla, ili kupunguza hii kasi ya ukatili unaoendelea kwenye mahusiano?
Cha kwanza ambacho kinaweza kikafanyika ukipata nafasi ya kumshauri mtu ni kupunguza yale matarajio yaliyo ni makubwa sana. Kwamba moja ya kitu kinachofanya mtu afikie hatua hiyo ni kuwa na yale matarajio ambayo ni ya juu sana. Kwamba nimeingia kwenye mahusiano na mtu. Baada ya kuingia kwenye mahusiano, na especially hapo tunaweza tukazungumzia sana wakina dada ambao wana changamoto hiyo, kwamba nimekutana na mwanaume, nimeanzisha naye mahusiano, automatic kitu ambacho kinachokuja kichwani mwake anakuwa anafikiria kuhusiana na habari ya marriage au ndoa. Kwa hiyo ile high expectation anayokuwa nayo ndio inakuja inamletea changamoto.
Lakini
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ni cha kuangalia ni kupunguza yale matarajio yetu sisi kwenye mahusiano, kwamba unakuwa una matarajio makubwa, unapokutana na mtu unahisi kama yeye ndio everything na kusahau kwamba yule ni mwanadamu.
kuna ukweli wowote kwamba wanawake wanakuwa na matarajio makubwa sana kuliko wanaume?
Yeah. Na hiyo ni kwa sababu wanawake wana kwenye mahusiano wanatumia hisia sana na wanaume wanatumia akili sana.
Au Oh, akili. Okay. Inasemekana kwamba mwanamke kitu cha kwanza akiapproachiwa, kitu cha kwanza kufikiria ni ndoa kama ulivyosema. Sasa unavyosema kwamba hizo much expectations zisiwepo, atafikiria nini cha kwanza? Na migogoro itatokea hapo baada ya kuona kwamba huyu mwenza wake hayupo kwenye lengo la ndoa. Sasa na hiyo inakujaje kupelekea mgogoro ambao ni mkubwa, ambao pia umesababishwa na huyo mwanamke mwenyewe?
Kama mwanamke asingefikiria cha kwanza ndoa, inawezekana angepata nafasi nzuri ya kukaa na kumfahamu yule mtu, ingekuwa ni nzuri zaidi. Kwa sababu hatuwezi tukakutana leo na tukaanza kuplani kuhusiana na familia leo na kuanza kutengeneza ndoa leo. Hapana, haiwezekani. Wanasema kila kitu kipe muda, kwamba unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, unapoanzisha naye mahusiano, jenga muda kwanza wa kumfahamu, jenga muda wa kukaa naye karibu, ili ujue kwamba anafaa kuwa mume, anafaa kuwa mke au hafai.
Okay. Kwenye tumezungumzia ukatili kwa njia nyingi. Kuna utofauti wowote kati ya ukatili unaofanyika kimwili na kihisia?
Yes, kuna utofauti mkubwa.
Au?
Utofauti wake, ukatili ambao unafanyika kwenye habari ya mwili, tunaona ni zile tocha zile za kawaida. Mtu alikuwa na mwenza wake, kamkorofisha, wamegombana, kampiga, kama ni makofi, kama ni ngumi, kama ni nini.
Kuna wengine wanafikia hatua analazwa, anafanya nini. Yule ilikuwa ni ukatili sasa wa kimwili.
Kimwili.
Lakini ukatili wa kihisia huo ndio mbaya zaidi, kwa sababu ule unaweza ukaacha kovu ambalo likadumu milele. Tunapozungumzia ukatili wa kihisia, tunaanza kugusa kwenye habari ya vitu ambavyo sasa havionekani. Inawezekana ukampiga mwenzako matukio na yale matukio yakamfanya yeye kwenye habari ya hisia zake aidha zikafa au zikalala kabisa. Kwa hiyo tunaposema kwamba huyu mtu ameathirika kwenye habari za hisia zake, ina maana ameumizwa na matukio yale ya kila siku, na main unakuta mara nyingi ni swala la kuchiti, kwamba unakuta kama ni mwanaume anakuwa labda na wanawake wawili watatu, na mwenzake anakuja anamfumania, anajua bwana huyu mwenzangu ana mtu mwingine, so automatic hakuna mtu ambaye anafurahia hicho kitu na hapendi kushare. Kwa hiyo inaanza kumtengenezea hali ya kwamba mimi sifai, amenionaje huyu, ananichukuliaje huyu, mimi sio mzuri. Sasa kibaya zaidi kama ni kwa wadada, aje amuone yule mtu ambaye anatoka naye, kama jinsi alivyo kwenye muonekano na nini, ataanza kujikompea na yeye. Kwa hiyo inamfanya nafsi yake, moyo wake unaanza kunyong'onyea.
Nadhoofika.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaanza kuanza kujikataa, anaingiwa na ile hali ya kuacha kuanza kujipenda, ambayo ni kitu kibaya zaidi, kwamba mtu unapofikia hatua anaacha kujipenda yeye mwenyewe kwa sababu tu mwenza wake ana mtu mwingine, yule mtu alivyo akijikompea na yeye anaona kama hawaendani.
Vitu viwili.
Kwa hiyo inaanza kumnyong'onyesha mtu, anaacha kujipenda, anaanza kuona maisha bila huyu mtu hayawezekani, au kwa alichonifanyia huyu mtu nafsi yangu haina amani tena, mahusiano ndio basi tena, hakuna mtu anaweza akanipenda kwa jinsi nilivyo. Labda kibaya zaidi ajikute labda ana kasoro moja mbili tatu, mwenzake anayemuona labda ana muonekano mzuri, akijiangalia yeye ni wa kawaida, inaanza kumtengenezea hali ambayo sio.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo inafikia hatua hisia zake sasa zinaanza kufa, anaanza kujikataa, anaanza kujiona yeye hafai. Kwa hiyo wakati mwingine hata vitu anavyokuwa anavifanya haviendani na yeye, inaweza ikampelekea ikamuaffect kwenye masomo yake, kwenye shughuli zake za kila siku. Inaweza ikampelekea akaanza kuwachukia wanaume, akaona wanaume wote hawafai.
Hawafai.
Kwa huyo mtu tunaanza kusema ameanza sasa kufa kwenye habari kihisia.
Kihisia. Sasa tumeangalia hapa aina za ukatili ndio hizo mbili, kihisia na kimwili, lakini ambayo imekuwa yaani ikipiganiwa sana kelele kila siku ni hii ya kimwili. Kwa nini tumesahau hii ya kihisia? Maana ni mara chache kusikia mtu anaizungumzia au isizungumziwe kabisa.
Haijasahaulika, mara nyingi nakutana sasa hizo changamoto zinakutana nazo sasa wale wanasaikolojia, kwamba habari ya kihisia ni mara chache sana mtu kutoka mbele na kuweza kuitangaza public, lakini hii ni kwa sababu inaonekana nje, kwa hiyo imepewa nafasi kubwa sana, kipaumbele kikubwa sana.
Okay. Inaonekana.
Lakini inayotesa na inayofanya sasa hivi mahusiano yamekuwa ni dating za wiki mbili, dating sijui za mwezi mmoja, watu wakikaa miaka miwili wamekaa sana, ndoa nyingi zinavunjika. Wanasema mwaka jana kwa takwimu zilivyokuwa kwamba kwa ndani ya mwaka mzima kuna divorce zaidi ya 1000 zimeandikwa, talaka zaidi ya 1000 watu wameachana, ndoa wanaoana watu wiki mbili, miezi mitatu, miezi mingapi, wanakuja wanaachana. Hiyo inatokana na sababu ya ukatili wa kihisia, kwamba mtu ameshafikia kwenye hatua fulani, ameona kwamba maisha na huyu mtu hayawezekani. Kumbe ile issue haijaanzia leo wala jana, ni kwa sababu ameumizwa tokea kipindi kilichopita huko na mahusiano yaliyopita.
Okay. Sasa tukiwa tunaelekea tamati, ningependa kujua, bila shaka hata mtazamaji angependa kujua kama kuna ishara zozote zile ambazo mimi labda naweza nikazitambua kutoka kwa mwenza wangu kwamba hapa tunaelekea sehemu sasa ya hatari na nikaweza kujitahadharisha.
Moja ya kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakizungumzia ni ile ya kitu ambacho nimekizungumzia ni seek to understand mwenza wako, kwamba unapoanza kumuelewa mwenza wako ukamfahamu vizuri, basi hata kuna baadhi ya mambo yakiwa yanataka kutokea utajua yanaenda kutokea.
Mwenzako.
Kwamba unajua akiwa normal anakuwaje, akiwa labda kwenye hasira anakuwaje, akiwa kwenye hali ya kawaida anakuwaje. Sasa moja ya viashiria ambavyo unaweza ukaanza kuviona kwa mwanaume, mara nyingi huwa sio waongeaji sana.
Hilo ndo tatizo sasa. Anaweza akawa ameamua aje akufanyia kitu kibaya, lakini akaja vizuri kabisa, hasemi kitu chochote. Sisi sana sana ndo huwa unakuta una panic, unafanyaje, lakini wanaume anaweza akaja tu yuko normal.
Na mara nyingi ukija ukichunguza moja ya ukatili ambao unaofanyika wa kimwili huu, wa kupigwa, wa kufanywa nini, mara nyingi kama ni mke na mume, mchumba na mchumba wake, ni mpaka mwanamke anakuwa ame raise voice. Kwa hiyo inawezekana huo ugomvi ulikuwa unaendelea, lakini kwa hali ya chini chini, lakini kinachokuja kumpandisha mwanaume hasira zaidi ni pale mwanamke anapokuwa anaongea. So viashiria vingi vinaonekana ni pale tu mwanamke anavyozidi kuongea, kwamba sisi hatupendi kuongea, unavyozidi kuongea unanipandisha hasira, unagusa ile ego yangu, na mimi ninaanza kuona kumbe anataka kunipanda kichwani. Kama anataka kunipanda kichwani ni nini? Kama ana mkono mwepesi wa kupiga, right away anakupiga. Yeah.
Tukielekea kutamatisha kipindi chetu cha The Dialogue, ningependa utushauri nikiwa miongoni, nikiungana na watazamaji, ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kuepukana na vitu vyote hivi?
Cha kwanza kabisa kwenye mahusiano, kama mwanasaikolojia ningependa kuambia watu kwenye mahusiano, kabla mtu haujaanzisha mahusiano yako, jaribu kumfahamu huyu mtu ni nani, ni mtu wa aina gani. Maana kwenye dunia ya leo tumekuwa tuna tendency, ukikutana na mtu ndani ya wiki moja, wiki mbili, miezi miwili, unajikuta automatic umeingia naye kwenye mahusiano.
Mbona mingi sana hiyo?
Haufahamu ni background yake, haujui ametokea wapi, nyumbani kwao wakoje, ana nini.
Yes.
Unaweza kukuta mtu amekaa baada ya miezi hata 6 hata mwaka ndio anakuja kujua kwamba huyu mtu ana mke, ana mume, ana nini. Kwa kitu cha kwanza ni kumfahamu huyu mtu kabla hamjafika mbali. Na sio kumfahamu kipindi ambacho umeingia naye kwenye mahusiano, ni kumfahamu kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini kitu cha pili ni kuweza kuaddress kitu gani ambacho unapenda, kuweka wazi
Kwake.
kwake.
Okay.
Ile inasaidia kutengeneza msingi, kwa sababu mahusiano bora, mahusiano ambayo yana afya, asilimia kubwa yalianza kutengenezwa kutokea chini. Kama nyumba tu. Nyumba haitengenezwi kuanzia juu. Ukiharibu kuanzia kwenye msingi huku chini, basi hata juu tutegemee hautopata kitu kizuri.
Vizuri.
Na ndio maana zikija dhoruba, ikija sijui mafuriko, ikija nini, kama nyumba ilitengenezewa msingi mzuri, itabaki kuwa imara. Ila kwa nyumba ambayo imetengenezwa vibaya, inakufa moja kwa moja. Kwa kitu cha kwanza ni hicho ambacho tumezungumza, lakini kitu cha pili ni kutengeneza msingi ambao ni mzuri. Jaribu kuwa mwazi kwa mwenza wako, kitu gani unapenda, kitu gani haupendi, ili mwisho wa siku anavyoishi na wewe ajue anaishi na wewe kwa namna gani.
Upendo.
Hawezi akaongea vyote, lakini ataongea vile vitu ambavyo kwa asilimia kubwa vitampandisha hasira, vitamfanya yeye atoke kwenye mstari. Kama ni kukupiga akupige, kama ni kukuacha akuache.
Okay.
Kwa namna hiyo ukiweza kutengeneza hayo mazingira ya aina mbili yatakusaidia. Lakini kitu cha tatu ambacho naweza kuzungumzia cha mwisho ni kuto kujiangalia wewe mwenyewe kwanza. Kama tulivyosema mwanzo, mahusiano ni ipe nikupe.
Nikupe.
Usiishie tu wewe kutaka kupewa kila siku, ila utamani kutoa. Sio kutoa vitu, lakini tunazungumzia kwenye swala la kutoa nini? Upendo. Kama unatamani kupendwa, basi na wewe upende.
Mpende mwenzio.
Lakini sisi ambao tunatoka kwenye mazingira ya kidini, ukisoma Wakorinto wa kwanza, kama sikosei ni mstari wa 13 hivi, mstari wa 13 au wa 3, ambao unasema upendo hauhesabu mambo yake, hauoni uchungu, hautafakari mabaya. Upendo unasamehe. Umezungumzia nini maana ya upendo kwa ujumla? Kwamba ili tuweze kudumu lazima tusameheane. Lazima usimhesabie mwenzako mabaya. Unaposamehe kitu, samehe. Hauoni uchungu, hautafuti mambo yake. Kwa hiyo inakuwa inamzungumzia mambo mengi sana hapo katikati, kwamba mwisho wa siku tunaishi ni kama wanadamu, lakini kila mmoja Mapungufu yake. Kwa hiyo unajifunza namna ya kuweza kuishi nayo, namna ya kuweza kukabiliana nayo. Ukimsaidia mwenzako kwenye kile kitu ambacho hakipendi, basi aanze kukipenda. Kama we hauwezi, basi mwenzako aweze. Kama mnaishi nyumba moja, mwenzako anapenda maharage, huyu anapenda nyama, mmoja aidha akubali kula nyama kila siku au mwingine akubali kula maharage, au muwekeane ratiba, kuna siku za nyama na siku nyingine za nini, za maharage.
Inabidi uanze kujifunza kula maharage. Siku za maharage. Mtazamaji wa nPoint, na hiyo ndo tamati ya kipindi chetu cha leo cha The Dialogue. Studioni tulikuwa naye Fabian Kinyumbi ambaye ametuelimisha mambo mengi. Ningependa tu utuambie ni kitu gani pale chini kwenye comment umejifunza, ili wakati mwingine tuweze kujua ni tunakuelimisha nini. Mimi ni Rosette Swedi, hadi wakati mwingine, bye bye.